Kwanza ni wasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu aliye hai. Kama ambavyo kichwa cha somo au habari kinazungumza hapo, ningependa leo niendelee au nifunge mjadala wa kuhusu Yesu ni Mungu au si Mungu kwa sababu zifuatazo. Kwanza, Biblia inagoma, inakataza malumbano. Biblia inakataza malumbano. Paulo mtume anamwambia Timotheo, jiepushe na mashindano ya maneno yasiyo na dini, yasiyo ya dini, ambayo huzaa magomvi na huharibu hao wanaosikia. Kwa hiyo ndugu mheshimiwa askofu, ndugu mheshimiwa mtume, ndugu mheshimiwa mchungaji na ndugu mheshimiwa Mkristo mwenzangu, usizani mzee upako nitaendeleza mjadala huu wa Yesu ni Mungu au si Mungu, kwa sababu sicho ambacho Mungu aliniita. Kwa kuwa sijajua leo kwamba Yesu sio Mungu, nimejua zaidi ya miaka 40 iliyopita. Lakini kwa sababu sio ajenda yangu ya msingi, nilikuwa siisemi. Na nimejua kupitia maandiko, nimejua kupitia Biblia kwamba Yesu sio Mungu. Na nimejua kupitia mahubiri na mafundisho ya wazee wangu. Nimejua kupitia chuo cha Biblia ambacho nilisoma mwaka 86 Morogoro Bible College. Na nimejua kwa kozi mbalimbali, makongamano na vipeperushi mbalimbali vya watumishi wa Mungu kwamba Yesu sio Mungu. Sijajua leo. Na sikuamini kwamba kuna watumishi wa Mungu wako wanaamini eti Yesu ndio Mungu. Nimeshtuka juzi kuona watu wanasema eti wanasema Yesu ni Mungu. Nimeshtuka kweli kweli. Kwa hiyo sijajua leo mimi. Kwani nilikuwa sehemu yake yote, sio ajenda yangu. Ndio maana siko tayari kuendeleza ajenda hiyo, kwa sababu sio wito wangu, sio kitu ambacho Mungu aliniita nisimamie ajenda ya Mungu, Yesu ni Mungu au si Mungu. Lakini pia Paulo mtume mkuu wa ujenzi anaonya kwa Timotheo, acha mashindano ya maneno, huzaa magomvi. Na anasema hayo maneno huwa yanawaharibu wanaosikia. Naomba nisikize vizuri kwa makini. Usinisikilize kwa maana utaka unipinge au utanielewa. Kule Areopago wakati Paulo anaongea habari ya tata, wale wazee wakasema hem tumsikilize, ni kama anaongea habari za miungu, hem tumsikilize. Agripa, Festo anambia Agripa, mwacheni Paulo aseme neno, tuache azungumze, tutaelewa cha kuandika. Kwa hiyo ukisikiza kama nataka kumpinga mzee upako, si pete yake, ndevu zake, kichwa chake, sura yake, sijui inatisha, sijui nini, sijui, sasa utaelewa. Na ninasema bila kutafuna maneno, Yesu sio Mungu. Na sisemi mimi, anasema Yesu mwenyewe. Kimsingi sisemi mimi, anasema Yesu mwenyewe. Inasema Biblia. Anasema Mungu yeye mwenyewe. Yesu sio Mungu. Yehova anasema Yesu sio Mungu. Anamwita mwanangu. Hamwiti Mungu mwenzangu, anamwita mwanangu. Msikilizeni yeye. Na pia nimeshangaa baadhi ya maaskofu na wachungaji wenzangu wamefanya mjadala kuwa mkubwa. Mhubiri mmoja tena na watu wengi kanisani kwake, ibada nzima ikawa ni hoja mzee upako potofu, mzee upako mwongo, Freemasoni. Nikashtuka kweli kweli.
Kutofautiana tafsiri ya maandiko haijaanza kwa mzee wa upako tu. Lipi geni? Labda geni kwa sababu nimesema mimi. Wakristo tunatofautiana katika mambo mengi sana, lakini hatutukanani, hatuitani Freemason, hatuitani wakawia aendi mbinguni ni pepo, tunamwapisha kwa jina la Yesu. Tunatofautiana mengi sana Wakristo. Kwenye ubatizo hatufanani, kwenye siku za kusali hatufanani, aina ya ibada hatufanani. Mambo mengi, tuna madhehebu 1045. Mkatoliki sio Mluteri, wanatofautiana pakubwa sana. Mluteri sio Mkatoliki, wala Mpentekoste sio Mluteri, wanatofautiana. Lakini baadaye tunasema inabaki kuwa maamuzi ni nafsi ya mtu, dini ni nafsi ya mtu, mambo ya imani ni nafsi ya mtu. Kwa maana mtu akiwa aamini nani anakwenda mbinguni, nani shetani, unakuwa unavuka mpaka. Hukumu tunamwachiaga Mungu. Mimi siwezi nikasema hapa wanaoamini kwamba eti Yesu sio Mungu, Yesu ni Mungu, hawaendi mbinguni, ni mapepo, ni shetani hawa. Hayo namwachia Mungu. Mungu ndo anajua nani anaenda mbinguni, nani mtumishi wake. Kwa hiyo nasidhani kwa nini imekuwa mpaka baba askofu mnajadili, wanasema vijana mjini povu lina kutoka madhabahuni. Kwani wewe unafanana na Jehovah Witness? Si kuna Jehovah Witness wako pale. Si imani yao. Si kuna watu wanasali makanisani wamevaa kanzu, wengine wamevaa kanzu. Na kwa taarifa yako, zamani miaka ya 80 askofu wa Kipentekoste ukivaa kola unatengwa. Zile kola siku hizi mnavaa unaonekana hujaokoka, huna Roho Mtakatifu. Waulize wahubiri wa miaka ya 70. Hizo kola ambazo wewe mnavaa Pentekoste zilikuwa za Wakatoliki na Waprotestanti. Ilikuwa unatengwa. Watu walimshangaa sana mzee Moses Kulola akaanza kuvaa kola. Wa kwanza kuvaa kola kwa kwetu alikuwa Moses Kulola na Bishop Kakobe. Askofu Moses Kulola na Kakobe ndio tulikuwa wanavaa kola. Ndio watu wa mwanzo mwanzo wanavaa kola. Maaskofu mpaka leo wa Sabato na wanani wa TAG hawavai kola. Kutofautiana tafsiri ya Biblia ni hoja ya kawaida kabisa. Haina haja kutukanana, kukashifiana, hakuna sababu. Hakuna sababu. Na kimsingi siongei mimi kwamba Yesu sio Mungu, inaongea Biblia. Baada ya kufuatia mjadala, maana baada ya kusema hata hapa nasema watu wamejaa kwenye mitandao. Anasema sema kweli, shida ya elimu tu tofauti. Kila mtu anasema ya kwake. Ninachosema mimi siongei mimi, inaongea Biblia. Watu wengi Biblia mnaisoma kwa akili za mgando. Wazungu si wajinga. Ajenda ya miungu watatu sijui 10 ni ajenda ya wazungu zaidi ya miaka 1000. Ajenda ya wazungu wana akili, waliprogramu akili ya Mwafrika miaka zaidi ya 1000 iliyopita. Sisi tuna akili ambayo imeprogramiwa na wazungu. Mapokeo ni hatari, mapokeo yana nguvu. Tena wazungu wangependa hata Biblia waibadilishe. Kama sasa hivi wanataka waibadilishe, waondoe neno la mambo ya ushoga watoe kwenye Biblia. Neno Mungu Baba walitoe kwenye Biblia, waandike Biblia nyingine. Lakini maskini ya Mungu amechelewa. Walikuwa wanaweza kubadilisha Biblia ile karne miaka 700 iliyopita, lakini sio sasa. Biblia iko ndani ya mioyo ya watu, iko ndani ya maktaba mbalimbali, imehifadhiwa. Ndio maana Biblia ambayo wale Methodists wana Biblia ina vitabu 80. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa Biblia ukiisoma katika akili ambao wameprogramu wazungu kupitia dini zao, hutaelewa. Nitakiwa Biblia uisome ukiwa na akili uhuru dhidi ya mapokeo ya dini yako na dhehebu lako, ndio utaielewa. Biblia iko wazi kabisa. Maneno ya kwamba kuna Mungu watatu, yani mtu akwambie Yesu ni Mungu, tafsiri yake Anakwenda mpaka Mbeya hajamaliza. Unajua Yesu alikuwa ndani ya Mungu Baba, Mungu Baba akajihusisha katika mwili. Hayo ni mambo yako wewe. Yesu amesema wazi bila kutafuna maneno, mimi na Baba tu wamoja. Shida ni ipi? Mimi Anton Lusekelo. Mimi jina langu ni Lusekelo Anton, babangu ndio Anton. Mimi na Anton babangu tuko wamoja, nitoka ndani ya viuno vyake. Huwezi kunitenga mimi na Mwantembe. Mimi ni Chief Anton Thomas Mwantembe Mwasandube. Huwezi kunitenga mimi na Mwasandube. Nitoka ndani ya viuno vyake. Kadhalika huwezi kumtenga Yesu na Mungu. Huwezi kumtenga Yesu na Mungu. Ndio maana tunamuita mwana. Tunamuita mwana kwa maana tumekosa lugha stahiki. Maana Yesu sio malaika. Ukimwita Yesu malaika unakosea. Tena sana, amepita cheo cha malaika. Yesu ukimwita nabii ni unakosea. Amepita cheo cha nabii. Yesu ukimwita mtume unakosea. Kapita cheo cha utume. Tupate neno gani stahiki? Tukasema sio ni mwana wa Mungu. Lakini Mungu hazai. Yesu hana DNA za nini? Za Mungu Baba. Hana. Mungu hazai kama unafikiri wewe. Ndugu zangu wa Bena kule ndani kule, ndugu zangu watu wa Sumbawanga kule ndani vijijini, Wakristo wenzangu wanafikiri Yesu alizaa kama vile ambavyo yeye anazaa watoto wake kule na mke wake. Mungu hazai wewe. Hayo ni matusi. Anasema katika Biblia hazai wala hajazaliwa wala hajaumbwa. Yeye na Baba ni wamoja. Kwa maana asili ya Yesu ni Mungu, lakini Mungu hatokani na Yesu, ila Yesu anatokana na Mungu. Ndio maana mbingu zilipofunguka hakusema Yesu kwamba mimi ni Mungu Baba, msikilizeni yeye. Yaani Yesu mmoja alisema hivi. Ilitoka sauti kule juu mbinguni kwa Baba ikisema huyu ni mwanangu mpendwa. Huyu ambaye mnamtaka Mungu Baba ndio Mungu. Huyo Mungu Mwana ndio Yesu huyu. Yesu sio Mungu. Yesu bila tafsiri sio ya dhehebu lako, maana unaweka matafsiri yako mwenyewe. Usiweke tafsiri ya dhehebu lako. Soma Biblia hivyo hivyo, hata mpe mtoto wa darasa la kwanza, mwambie soma. Imeandikwa nini? Imeandikwa nini? Atakwambia Yesu anasema naenda kwa Baba. Inahitaji tafsiri. Inahitaji tafsiri. Inahitaji maelezo, sio yalikuwa leo basi yale inahitaji maelezo hapo. Mpe mtoto wa darasa la kwanza, soma Biblia hapa. Inasema nini? Yesu anasema mambo siyajui, anajua Mungu peke yake. Inahitaji tafsiri ya askofu. Inahitaji tafsiri ya chuo cha Biblia. Si tafsiri yenyewe. Soma Biblia hapa inasema nini? Baba wakujua wewe ulinipeleka na mimi Yesu. Inahitaji tafsiri ya askofu au ya mchungaji. Inahitaji mabishano. Yesu mwenyewe mambo ambayo yako ndani ya mamlaka yake, Yesu alikuwa anayaamuru. Mapepo anaamuru. Juu ya bahari anaamuru. Lakini yale yaliyomzidi Yesu alipiga magoti akaomba, Baba, kikombe kiniepuke. Anamtaka Baba Mungu wake kule mbinguni. Hata kabla Yesu duniani hajaja, maandiko yanasema, mtume anasema huko mbinguni alikuwa yu namna ya Mungu, hakuwa Mungu, alikuwa yu namna ya Mungu. Akaona kule kuwa sawa na Mungu Baba sio jambo la kushikamana nacho, akaja duniani akautoa mwili ndani ya Bikira Maria kwa agizo la Mungu. Aliupenda ulimwengu Mungu Baba akamtoa mwanae. Hiyo mambo mnasema nyinyi ambao pengine Mungu anisamee, ambao akili zenu zimeprogramiwa na mapokeo, mnasema kuna nafsi tatu. Imeandikwa wapi Mungu nafsi tatu? Mtu mmoja ananiambia hapa, anasema Mungu ni kama vile jua, sio kuna mwanga, kuna joto, lakini jua ni moja, lakini lina mwanga na joto. Kwa hiyo ulio mwanga ndio. Kwa hiyo maana kwamba wakati Yesu yuko duniani Mungu aligawanyika. Kiwiliwili kimoja kilikuwa mbinguni. Cha pili kilikuwa duniani, cha tatu kilikuwa kwa Petro. Maana ndio maana yake kwamba wakati Yesu yuko duniani basi kule mbinguni kibaki kiwiliwili. Afu Yesu ndio roho, ndio Mungu roho akaja duniani. Afu Mungu roho tena akaenda huko. Hivi je, mna akili timamu? Hiyo ni akili ambayo imeprogramiwa na mapokeo. Yesu alikuja duniani, Mungu alibaki mbinguni kama Baba, kama Mungu.
Akamtoa, akatoa sehemu ya kiumbe chake ambacho kinapita cheo cha malaika. Kwa lugha yetu mtamwita Yesu, nenda duniani, kafe kwa ajili ya dunia, kabebe dhambi za ulimwengu. Adamu wa pili huyu, mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, Kristo Yesu. Yeye ndio mtu wa kwanza ambaye hajatenda dhambi, ndio wa kwanza kufufuka. Huyu Yesu Masia, Mwokozi wetu. Baada ya Yesu kushinda, ndio Mungu Baba. Sio yeye akajikimbilia jina mwenyewe. Mungu akamkimbilia Yesu jina lipitalo majina yote. Yesu akasema, sasa nendeni kwa jina langu, nimepewa mamlaka. Anasema nimepewa mamlaka. Kapewa na nani? Sina Mungu. Inahitaji kuwa askofu kujua jambo hili? Inahitaji kwenda Makumira au sijui chuo cha Biblia Itende Mbeya kujua jambo hili? Kwa mamlaka Yesu ambaye anayo alipewa na Mungu Baba. Hilo jina lipitalo majina yote alikimbiliwa na Mungu Baba. Jina Yesu, Yesu amekimbiliwa na Mungu Baba. Inahitaji kwenda Makumira? Inahitaji kwenda chuo cha Biblia Itende pale, au Dodoma chuo cha Biblia, au Nairobi Bible School? Inahitaji kujua Kiebrania na Kiyunani? Inahitaji. Hata hapa ambayo mara nimeona mnaozungumza wote mnasema mna maandiko matatu tu. Mimi nina maandiko 99.9 yanayokataa Yesu sio Mungu, ila ni mwana wa Mungu. Na ni mwana wa Mungu kwa maana hiyo tu, sio Mungu anazaa. Tumekosa lugha. Tumwekaje, tumnenaje Yesu? Kapita nguvu ya malaika huyu. Kapita hali ya mitume na manabii. Tukasema bana, huyu ni mwana wa Mungu. Mungu mwenyewe akasema huyu ni mwana wa Mungu, nimependezwa naye. Msikizeni yeye huyu. Mna maandiko ya Tito tu na Timotheo, nawe mnawapotosha kwamba si yeye alikuwa mwokozi wetu, si nini. Mawili tu matatu, na mnayapotosha. Tafsiri nzuri ya Biblia, ukisoma andiko moja, tafuta ushahidi wa andiko la kwanza, la pili na la tatu na la nne. Mnatumia maandiko matatu tu, Tito na Timotheo. Biblia yote 99% haimsemi Yesu kama ni Mungu. Wewe unaozungumza hapo Biblia hujui. Katika Afrika kama kuna wachungaji wanajua Biblia katika Afrika, kama wako 10, mimi nimo. Kama mmoja ndio mimi. Hii mnaitumia mwanzo hapo. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Sasa nini? Sio na watu wapo mambo mawili yanazungumzwa. Hapo mwanzo palikuwa na Mwantembe kwa mfano. Naye Mwantembe alikuwa kwa Mungu. Naye Mwantembe alikuwa Mwantembe. Sasa nini? Ndio maana yake hiyo tu. Haya, pengine wewe unaitwa Masawe. Hapo mwanzo palikuwa na Masawe. Naye Masawe alikuwa kwa Masawe. Naye Masawe alikuwa Masawe. Sasa nini shida nini? Hapo wanazungumzwa wawili, wewe Masawe si uko kwa Masawe. Sasa ndio Masawe. Yesu alikuwa kwa Mungu. Chimbuko la Yesu ni Mungu. Yesu ametoka ndani ya Mungu, ndani ya mifumo ya Mungu. Yesu sio Mungu. Hata wewe unayonisikiza unaomtoka kwa Mungu. Biblia wewe inakuita Mungu wewe. Biblia inakuita wewe Mungu. Ukisoma Injili ya Yohana, waliojiwa maneno ya Mungu wakatakaswa, nao ni miungu. Sasa wewe Mungu ndio Jehova. Musa alikuwa naye Mungu kama hujui. Musa alikuwa Mungu. Alipata nafasi ya kuwa Mungu, alikuwa Mungu kwa muda wa miezi 6, akawa Mungu Musa. Mungu sasa wewe utakuwa Mungu wa Farao. Sasa alikuwa ndio Mungu yule. Yaani ukitoa binadamu wote, malaika wote, ukiwa squeeze hivi wote ukarudisha walikotoka wote, wanarudi kwa Mungu Baba Yawe. Sisi wote binadamu na malaika wote, ukitambia rudini mlikotoka, wote turudi kwa Mungu, wote mle ndani. Yaani ukoo kwa mfano wenyewe ukoo kina Masawe au ukoo kina Show au ukoo sio kina nani, wote ule. Mkiambia wote rudini kwa Fundikira, wote mtafute manafsi yenu, mtarudi kwa Chifu Fundikira, wote mtaingia ndani. Likatoa agizo hapa duniani, wote ukoo wa Mkwawa rudini wote kwenu. Yaani manafsi yote kina Mkwawa wote atarudi ndani ya Mkwawa. Kwa hiyo ikatokea mleleo, wote mliotokana na Mungu Baba rudini wote.
Mimi, wewe, malaika na Yesu wote tazama ndani ya Mungu wewe, afu atabaki peke yake Yawe. Atabaki yeye tu, Jehova aliyetuumba sote kwa namna tofauti, sisi, Yesu, malaika, lakini madaraja hatufanani. Daraja la Yesu liko juu zaidi ya Musa. Daraja ya Yesu liko juu zaidi ya Ibrahim. Ibrahim hayuko, Yesu yuko. Nini? Alikuwa yuna Mungu kabla hajaja katika mwili, alikuwa kwa Mungu Baba. Siku Mungu anaumba dunia, Yesu alikuwa stadi wa kazi. Wakati Mungu anasema sasa tufanye mtu kwa mfano wetu, walikuwa watatu pale. Tunahashumu hao watatu, mmoja alikuwa Yesu, yule mwingine tunamfahamu alikuwa Roho Mtakatifu, alitulia juu ya uso wa dunia. Yule mwingine alikuwa Roho Mtakatifu, alitulia juu ya uso wa dunia. Aliyesema tuumbe mtu kwa mfano wetu, huyo ndio Baba, ambao Yesu alisema mnapoomba salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Yesu akasema hamna baba duniani isipokuwa Mungu tu, na kiongozi wenu ni mimi Yesu Kristo. Paulo mtume ambaye mnamzingizia alimuita Yesu Mungu. Anasema duniani kuna wawili tu, kuna Mungu mmoja basi na Yesu mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Basi kujua Yesu sio Mungu hahitaji kuwa askofu. Hahitaji kuwa na chuo cha Biblia, sio wapi Itende, sio Bible kwa Dodoma, iko wazi. Hata mtoto darasa la kwanza mwambie soma Biblia. Imeandikwa mimi na Baba tu wamoja. Na mtu akiamini mimi na Baba tutakuja kwake kufanya makao ndani yake. Yesu nani na Baba? Soma hapo. Baba nakuomba walinde hawa maana wako duniani, mimi nakuja kwako. Inahitaji kuwa askofu kujua hilo. Soma hapa. Nimepewa Yesu anasema nimepewa mamlaka yote. Kapewa na nani? Kapewa na Baba. Soma hapa. Huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Inahitaji kuwa askofu. Mtoto wa chekechea atasoma hivyo hivyo tu. Hasa mengine sio sasa alikuwa mwili, ujue Mungu ndiye alikuwa mwenyewe. Hayo sasa ni matafsiri, ndio tuna madhehebu 48 kwa sababu ya tafsiri. Tuna madhehebu ya Kikristo yako 45 48 kwa sababu ya tafsiri. Mheshimiwa, tafsiri ya Mkatoliki ya Biblia sio ya Pentekoste katika baadhi ya maeneo. Tafsiri ya Msabato juu ya Biblia sio tafsiri ya Mluteri katika baadhi ya maeneo. Sasa matafsiri hayo ni matafsiri, lakini rudi kwenye maandiko yote katika Biblia yanamtaja Yesu kama mwana wa Mungu, Mwokozi wa dunia. Sasa mtu mmoja anasema, mzee wako wewe kama hivyo basi wewe unaombea unaomba kwa jina. Mimi sina malumbano ya kijinga, mimi naamini tunaomba Baba kwa jina la Yesu. Maana bila Yesu sisi ni bure. Bila Yesu sisi ni bure. Bila Yesu sisi ni bure. Kristo Masia alikufa kwa ajili ya dhambi zetu msalabani. Na Mungu amempa jina, alipewa majina yote. Majina yote yapi? Yale ambayo mnayajua nyinyi ya duniani. Ili kwa jina lake tuhubiri Injili, tuombee wagonjwa. Ni mfumo, system ya Mungu. Na kwa jina lake kwa imani na kwenda mbinguni, jina la Yesu. Yesu ni mzaliwa miongoni mwa ndugu wengi. Na siku ile parapanda ikilia, Mungu atamtuma Yesu. Nenda kanichukulie kanisa. Yesu parapanda itapigwa, Yesu atarudi duniani kuchukua watakatifu. Lakini pamoja na yote, Yesu sio Mungu. Sio kwa mujibu wa mzee upako, kwa mujibu wa Biblia. Yesu sio Mungu. Anakuwa Mungu kwa maana tu alitokana na Mungu, maana mfalme uzaa wafalme. Natumia tu lugha hiyo kuzaa kwa sababu hatuna lugha nyingine ya kumlinganisha Yesu na Mungu Baba. Ingekuwepo nyingine tungetumia hiyo. Maana Yesu tunamuita mwana wa Mungu kwa maana hatuna lugha nyingine yenye nguvu badala, ni lugha tu ya mja wake ya heshima, kwamba Yesu ni zaidi ya malaika, ni zaidi ya manabii. Ipi? Yesu mwana wa Mungu. Na mtu mmoja anasema, wewe unasema eti Yesu anasema ni Alfa na Omega, na anakataa. Yesu ndio mwanzo na mwisho, Alfa na Omega Yesu. Lakini Baba katika kitabu cha Nabii Isaya anajiita yeye, yani Elohim, Hana mwanzo wala hana mwisho Adonai. Maana yeye Mungu ndio mwanzo, ndio chanzo cha kila vyanzo. Mungu ndio chanzo cha kila vyanzo, hana chanzo yeye, maana ndio chanzo cha kila kitu. Mungu Baba ndio chanzo cha Yesu. Yesu ndio mwanzo, mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, Alfa na Omega, Yesu. Lakini Mungu sio Alfa na Omega, maana yeye Mungu hana mwanzo, anasema Nabii Isaya. Hilo mnasema katika kitabu cha Timotheo, anasema yeye ndio Mungu na Kristo na Mwokozi wetu. Mungu Baba katika kitabu cha Isaya anajiita Mwokozi wetu. Mamlaka ya Yesu kuwa Mwokozi wa dunia aliipata kwa Baba, ni utashi wa Mungu Baba. Alikuwa na wazo, alikuwa na wazo la kuumba dunia, alikuwa Mungu Baba. Nani amtume? Mwanae wa pekee Yesu Kristo, kiumbe mstahiki kuliko wote, Masia. Nenda wewe. Alikuwa namna ya Mungu. Nenda Masia. Yesu akamtuma Yesu kuja duniani kutenda aliyoyatenda, kutenda aliyoyatenda. Ukinijibu kwa akili ambayo imeprogramiwa, imeprogramiwa na mapokeo ya kidini. Ukinijibu kama unanisikiza kwa masikio na mapokeo ya dhehebu lako, au Biblia unaisoma iliyoprogramiwa na mapokeo ya dini yako, hutaelewa mpaka parapanda inalia. Hahitaji kuwa askofu, hahitaji kuwa cha chuo cha Biblia kujua Yesu Mungu, hahitaji. Hata mtoto chekechea mwambie soma. Hivyo inasemeka, haina chenga. Yesu sio Mungu. Biblia haina chenga. Haina maelezo, haina kutoka mshipo. Yesu haina, inajieleza tu wazi kabisa kwamba mbinguni kule hakuna viti vya enzi vitatu. Anasema Stefano, mbingu zimefunguka, namuona mwana wa Adamu ameketi kuumeni kwa Mungu Baba. Hasema ameketi kwenye kiti cha enzi, ameketi kuumeni kwa Mungu Baba. Sasa kwenye viti vile, kiti vya sasa unapoongea viti sio hivi mnavyokalia nyinyi hapa duniani. Kwanza lazima shina atakuwa na kiti chake. Lazima kutoka kiti. Sio amekaa kwenye mkono hapa, mkono wa kuume eti mheshimiwa. Hajakaa kwenye mkono kama kakaa Mungu amfanya mkono hivi, afu Yesu amekaa hapa. Haina maana hiyo. Haina maana hiyo. Huenda kuna kiti cha kwao cha lugha zao za mbinguni huko, hizo ni lugha za ufalme. Na kutoka hapa ndio Mungu atamtuma Yesu tena, nenda akachukue kanisa. Nimechoka na dhambi ya dunia. Ndio parapanda itapigwa na malaika mkuu Mikael, kwamba tayari mwalimu anakuja kulitwaa kanisa. Ukisoma Biblia yote hautapata mambo hayo, ila mambo ya si Mungu wako watatu, si nafsi tatu, nafsi tatu. Ni akili ambazo zimeprogramiwa na mapokeo. Lakini Biblia haisemi hivyo. Inamweka Mungu Baba pale, Mungu Mwana hapa, Roho Mtakatifu pale. Lakini hawa tunakosa tu lugha hao kuwaita, tuwahitaji hawa. Hasa Yesu nakosa lugha. Lakini hakuna miungu watatu. Mungu ni mmoja tu. Anaitwa Jehova. Basi Yahwe hafananishwi na chochote duniani wala mbinguni. Yesu, narudia tena, Yesu ni miongoni mwa viumbe vya Mungu Baba vistahiki, vyenye heshima, daraja la juu sana. Tunakosa lugha ya kumwita, tukamwita Mungu mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anakuwa Mungu kwa maana ilitokana na Mungu. Nakuwa Mwantembe maana nimetokana na Mwantembe. Hapo mwanzo palikuwa na Mwantembe, na Mwantembe alikuwa kwa Mwantembe, na Mwantembe alikuwa Mwantembe. Hii haina maana Yesu ni Mungu. Sasa hii ni andiko moja. Ukisoma moja haya, sasa ili ulielewe, endelea huko na kuendelea. Endelea Ufunuo, endelea Yohana wa kwanza, unaona Yesu sasa anaanza kufafanua ile Yohana mlango wa kwanza. Kwamba swala sio mimi ni Mungu, mimi na Baba tu wa moja. Baba yangu ni mkulima, mimi ni mzabibu. Anayeniona mimi amemuona Baba. Kuna shida gani? Yesu anasema kabisa, aliona mimi anaona, si ndivyo hivyo? Si balozi. Yesu ni balozi wa Baba.
Anaambia Andrea, uamini mimi ukiniona muona Baba. Na Yesu anakwenda mbali zaidi, anasema atakayewapokea ninyi amenipokea mimi. Sasa mimi ni Yesu. Mimi Yesu. Aliyemuona mwana kamuona Baba. Fine. It's okay. Lakini Yesu anasema zaidi, hata anayewapokea ninyi ananipokea mimi. Tunapasiana hiyo kitu. Mungu kampa Yesu Baba. Yesu kawapa senashara. Anayepokea senashara kampokea Yesu. Anayempokea Yesu kampokea Baba. Anasema mtu akiamini na kushika amri zangu, mimi na Baba takuja kufanya makao ndani yake. Mtu anayeniona kwa kuna ndio maana nasema ile siku ya mwisho utukufu wote litapewa kanisa. Kanisa la utukufu litamrushia Bwana Yesu. Yesu utukufu atamrushia Mungu Baba. Mimi mzee wa upako duniani, Mungu akinitumia kwa ishara, kwa miujiza na uponyaji, utukufu huo anasema sistahili. Bwana Yesu, sifa ni za kwako. Yesu atabeba zile sifa na atampelekea Baba. Baba, sistahili, hizi sifa ni za kwako Jehova. Alikuwa yule namna ya Mungu, akavaa mwili, hata alipoonekana kwa ana mwili akawa mtii. Alikuwa anamtii nani? Sasa Mungu atakuwa anajiheshimu mwenyewe, anajiomba mwenyewe, yeye mwenyewe Mungu. Yesu yale ambayo yuko ndani ya uwezo wake alikuwa anayaamuru, alikuwa anayasema kama Mwokozi. Yaliyomzidi aliyaomba, akapiga magoti akaomba. Sasa naenda kwa Baba, naenda kuandaa mahala. Baba, ninawaacha hawa duniani, naomba uwalinde, wakujue Baba na mimi Yesu uliyenituma. Sasa siwezi kuzungumza sana habari ya Utatu Mtakatifu, habari ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Ni miongoni mwa habari nyeti sana ndani ya imani ya Ukristo. Hata kwangu mwenyewe ni mamlaka ya juu sana, siwezi kuendelea kuijadili kiwepesi na kwa lugha nyepesi kiasi hichi. Ibaki kuitosha kusema tunahitaji muda wa milele kuufahamu ufalme wa Mungu kwa sehemu ndogo sana. Tunahitaji muda wa milele kumfahamu Mungu tena kwa sehemu ndogo sana. Hata tungepewa milele na milele lugha, tungepewa lugha zote Mungu kumweleza, lugha singelitosha. Maana Mungu ni mkubwa kuliko maelezo yetu. Mungu ni mkubwa kuliko ufahamu wetu. Mungu amejificha sana. Japo anasema mimi niko karibu, hiyo ni lugha tu. Ni lugha tu. Lakini Mungu amejificha sana. Ndio maana kuna watu wanaabudu ng'ombe, wanaabudu miti, wanaabudu makaburi, wanaabudu makanisani, wanaabudu misanamu, wanaabudu watakatifu waliokufa, kwa maana Mungu amejificha sana. Kwa tunahitaji muda wa milele na milele kufahamu sehemu ndogo sana ya ufalme wa Mungu. Alisema G. White katika maandiko yake, tunahitaji muda wa milele kufahamu sehemu ndogo sana ya ufalme wa Mungu. Hakuna jambo gumu kama kumweleza Mungu vile alivyo, ni mkubwa. Itoshe kujua Yesu ni Bwana na Mwokozi atakayekuja kulitwaa kanisa. Itoshe kujua ili ufike mbinguni unahitaji kuwa mtakatifu. Sio kujua kuna miungu watatu au wanne au moja, haikusaidii. Kuna watu wanafahamu kuna Mungu moja lakini bado hawatafika mbinguni. Wengine wanaamini kuna miungu watano, sita, sio kuwaka saba, bado watafika mbinguni. Kuna mwingine mjinga tu anasema japokuwa wajinga lakini hawatapotea. Yeye anajua Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Bwana, alikufa kwa ajili yangu, Baba naomba unisaidie, anakwenda mbinguni. Hana mengi. Tunazungumzia mambo haya ya Mungu, Yesu sio Mungu au ni Mungu, kuongeza ufahamu tu. Lakini kimsingi hana msaada wa kutosha. Haina msaada wa kutosha. Tunahitaji muda wa milele kumfahamu Baba. Wa duniani hakuna bingwa wa kumweleza Mungu kinagaubaga, hata ikatosha. Hakuna bingwa, wala hakuna askofu duniani Wala mchungaji wala si nani nani nani, akaeleza, ana lugha ya kutosha ya kumsema Mungu. Ndio maana nimesema siwezi kuendelea na mjadala huu, ninaweza nikamkosea Mungu, hata kama ni kweli ninayoyasema, lakini sio ajenda yangu ya msingi. Ajenda ya msingi, Yesu anaokoa, Yesu anaponya na atakuja tena kulitoa kanisa. Ndio ajenda yangu ya msingi. Ajenda yangu ya msingi ni watashindana, lakini hawatashinda. Nani? Mapepo, mashetani, maibilisi yatashindana, lakini hayatashinda. Ndio ajenda yangu. Hiyo tu ndio injili yangu. Kwa hiyo usizani kwamba mzee upako wewe unanisikiliza utanitoa kwenye reli nianze kuanza kusema hii ndio ajenda yangu ya msingi kila siku. Hapana, sitofanya hivyo hata kidogo, na Mungu Baba nisaidie katika jina la Yesu Kristo. Sintahama kwenye reli, sintakuwa mimi miongoni mwa watu wanaolumbania mambo ya dini. Dini ni hiari ya mtu. Basi ukimwambia mtu mwambie matatu hajaelewa, mwacha na maamuzi yake. Msianze mijadala ya kubishania mambo ya imani. Biblia inaonya. Kwa hiyo msizani kwamba eti mzee upako sasa sio nitaanza imani, si Mungu moja, Mungu moja, au si Yesu Mungu, Yesu ni Mungu. Mimi siko hivyo, sio wito wangu. Nimeeleza hayo, inatosha. Na mimi nimeshtuka kwamba eti kuna Wakristo mnaamini kwamba eti Yesu ni Mungu kabisa, kama yeye ndio Mungu mwenyewe. Nilikuwa najua zamani wale imani ya Branham wanasemaga hivyo, kuna imani ya Jesus Only wanasemaga hivyo. Mimi naamini Yesu ni Mwokozi wangu, Yesu ni mwana wa Mungu kwa maana ya jina la heshima. Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Alfa na Omega, naamini Yesu atakuja na parapanda, naamini. Naamini ili Mungu anisikilize, nahitaji jina la Yesu na utakatifu. Basi ili Mungu niweze kushinda shetani, nahitaji nguvu ya damu ya Yesu na jina lake. Lakini ukiniambia mimi kwamba Yesu ni Mungu, sio mimi, Biblia yako hiyo hiyo. Hata mpe mtoto wako wa chekechea, mwambie soma bila kumwekea tafsiri. Mwambie soma hapo, soma hapo. Atakusema baba, mbona imeandikwa Yesu ni mwana wa Mungu, sio Mungu. Naona watu mmejaa hapa mnasema, anasema mimi maneno yako ni mazuri yanakubalika. Yesu ni mkuu, asante. Yesu ni mkuu. Maoni yenu ndio nimezungumza. Yesu huyu tunafanya hivyo kwa sababu naona anataka kufanya hii simu kama ya kwake. Na wewe tafuta followers wengi kama hivyo afu ongea unayoongea. Usitumie akaunti yangu kuongea ujinga. Wewe mwenye namba ya simu sio namba gani hiyo? Wana vijana wanasema huyu mtu amfanya akaunti yangu kwa jukwaa lake. Mama ni kweli mzee wa upako. Mungu wewe ni ingia mzee wa upako, inabidi uwe Muislamu. Kwani Uislamu sio dini? Uislamu dini na Ukristo dini. Zote dini. Wewe ndio utaamua wewe dini gani. Zote dini. Dini ni imani tu. Mwanzo kulikuwa kwa mzee, lakini inategemea kuwa Yesu ni kiumbe cha jamii gani. Anasema Yesu kiumbe. Yesu alikuwa Myahudi. Unajua pia watu hawajui Yesu alikuwa Myahudi. Yesu ni Myahudi. Alafu pia unajua Biblia hii inasema Bikira Maria alikuwa mke wa mtu yule. Alikuwa mke wa Yusufu. Baada ya Mungu kumtumia alimrudishia mwenye mke wake. Ndio maana Mariamu Biblia inasema alienda kuzaa. Nyie ambao Biblia mnaisoma akati akili zenu zimeprogramiwa kwa mapokeo, mnaelewa hiyo? Dini zenu zimeprogramu akili. Ukiambiwa Mariamu alizaa unaelewa? Biblia inasema, sio mimi. Bikira Maria alizaa baada ya kumzaa Yesu. Ni chombo ambacho Mungu alikitumia. Alipomaliza alimrudishia Yusufu mke wake. Na baada ya pale Mariamu akaenda kuzaa. Biblia inasema. Lakini kwa una mapokeo utakataa. Mariamu hakuzaa, Mariamu alizaa watoto sio chini ya watatu. Ndio ambao walikuwa wanalia siku Yesu anasulubiwa, walikuwa wanalia pale Mariamu na watoto wake. Mariamu alizaa watoto, Biblia inasema. Lakini Biblia ukiisoma Katika kile ambayo zimeprogramiwa na mapokeo ya dini zenu hizi, utaona kama mzee wa upako anakufuru. Kwa hiyo Yesu alikuwa kiumbe wa kawaida tu, alizaliwa na Mariamu, lakini kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hakuzaliwa katika mfumo wa kawaida. Ndio maana Yesu ni wa ajabu. Alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alikaa katika mwili bila kufanya dhambi, akapata haki kuwa mwokozi wa dunia. Akalipa deni la Adamu, namuita Adamu wa pili. Na mimi msinichanganyishe na Yesu. Mimi Yesu mwokozi wangu, nisingemjua Mungu bila Yesu. Nisingemjua Mungu bila Yesu Masia, rafiki yangu, mwokozi wangu, aliyenipa nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa wewe ukisoma Biblia katika kwa jicho la mapokeo, utaona hata Bikira Maria akuzaa. Alizaa Mariamu. Kwa hiyo Yesu alikuwa kiumbe, kwa sababu uko vizuri mzee, amina, ubarikiwe. Wengine wanasema mzee unafeli sana sana. Haya ni mawazo yenu, sikatai. Unaona, mtu anasema unazidi kuchanganya. Yesu ni mwanzo na mwisho, kwa sio Mungu. Mungu hana mwanzo, Yesu ana mwanzo. Mungu Baba anasema mimi sina chanzo. Mungu hana mwanzo. Wala Mungu hana mwisho. Wewe ndio unafeli mheshimiwa. Mungu Baba huyu Jehova ambaye Yesu anamuita Baba, naenda kwa Baba. Baba huyu Baba hana mwanzo, hana mwisho, anasema kitabu cha Nabii Isaya. Lakini Yesu ana mwanzo. Na mwanzo wa Yesu ni Mungu. Alianza kwa Baba wa Yesu. Na kule mwisho hakuna shetani wala pepo. Yeye ndio wa mwisho. Yeye ndio top. Kwa maana kule ndio mamlaka ya mwisho. Lakini Mungu Baba yeye, Baba, Mungu huyu Mungu Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, hana mwanzo. Ila Yesu ana mwanzo, na mwanzo wa Yesu ni yeye ni Mungu. Mbona hamuelewi nyinyi Waswahili? Yaani hamuelewi shida Biblia, mjui Biblia mnasomewaga. Alafu mmesomea, mmefungwa, mmeprogramiwa na mapokeo, mapokeo ma program kama kompyuta hivi. Hii ndio Yesu hakuwa binadamu. Alikuwa binadamu kwa maana alivaa mwili toka Bikira Maria, alikuwa binadamu, lakini yeye mwenyewe kule ndani si binadamu, alikuwa yeye Yesu cheo chake ni zaidi ya malaika. Baada ya kupaa Yesu zaidi ya malaika. Na ule mwili aliuvua, tazama baada ya kufuka Yohana Patmo alimuona Yesu ana macho kama miali ya jua, kama moto. Ana sura kama mwangaza wa jua. Ana sauti kama sauti ya maji mengi. Ana miguu kama shaba iliyosuguliwa sana. Ana mshipi wa dhahabu kiunoni. Alikuwa sio mwenye mwili ule ambao alikuwa nao kule Nazareti na Galilaya. Alikuwa na mwili mwingine wa utukufu. Ana mwili mwingine wa utukufu. Sasa haya mambo kama nilivyosema, nimefunga mjadala. Mambo ya Mungu hatuwezi kuyasema kama vile kuyajua kama unavyojua habari form 6, form 1. Ndio maana kuna madhehebu 45,000. Kwa maana Mungu hachunguziki, Paulo anasema mtume, Mungu hachunguziki. Hakuna kalamu inaweza kumwandika Mungu ikatosha. Hakuna kinywa kinaweza kumsema Mungu ikatosha. Ndio maana inabaki imani, ibaki ndani ya nafsi ya mtu. Ibaki ndani ya nafsi ya mtu. Na kuamini tofauti, tafsiri tofauti ya Biblia, msifarakane, msitukanane, msibaguane. Kwa maana mwisho yote muamuzi nafsi ya mtu mwenyewe. Na atakaye hukumu nani alikuwa sawa, nani sio sawa tukifika mbinguni. Lakini mimi sina mashaka na watu ambao wanaamini Yesu ni Mungu kwamba watafika mbinguni. Sina mashaka. Maana sio ni ufahamu. Mtu hawezi kufika, mtu anaweza haiwezekani mtu asifike mbinguni sababu ya ufahamu. Haiwezekani. Mtu afike mbinguni kwa sababu mbili: hamwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wake na ana dhambi. Basi ukitaka usifike mbinguni mawili, usimwamini Yesu kama ni Mwokozi, ufike mbinguni.
Ufiki mbinguni kama una dhambi. Yesu namwamini kama Bwana Mwokozi, lakini una dhambi. Ufiki mbinguni. Utafika mbinguni sababu tu una ufahamu. Hapana. Hamna. Anasema wajapokuwa wajinga lakini hawatapotea. Si unaelewa? Wajapokuwa wajinga lakini hawatapotea. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza asifike mbinguni kwa sababu alikuwa anaamini Yesu ni Mungu. Aha. Ukiamini Yesu ni Mwokozi unakwenda mbinguni. Na ukiacha dhambi. Sasa Yesu ni Mungu au sio Mungu? Sio dhambi, ni ufahamu. Sio dhambi, ni ufahamu. Ni ufahamu mdogo. Mmeprogramiwa na mapokeo. Sasa mapokeo walio program sio watu wadogo, wazungu. Wazungu sio mchezo, waitawala dunia wale. Mpaka leo bado wanatawala dunia. Mtu ambaye aliyekufanya kuwa mtumwa usimtanie, ambaye mpaka leo akikuangalia anakuwa ni mtumwa wake tu. Wana akili wazungu sana. Wana akili wote, wenyewe ni mashahidi. Wanafanya mambo yao, wanaangalia mbali. Chezea mzungu wewe. Chezea mzungu. Mzungu achana naye. Sasa mtu kama yule program akili zenu. Utajitoa leo wewe? Kwa maneno pesa mzee upako toayo, utajitoa leo? Utajitoa leo kwenye kifungo hicho? Huwezi. Huwezi. Kwa hiyo hata kama unasema sijui nielewe, una haki kuto kunielewa. Una haki kabisa kabisa. Wala sikulaumu. Wala sisemi uende mbinguni. Utaacha kwenda mbinguni ukiwa mzinzi, mlevi, kahaba, mchawi, muongo, mla rushwa, afu Yesu muamini, wewe motoni. Lakini unaamini Yesu ni Mungu, si Mungu, Yesu ndio Mungu mwenyewe. Hiyo kesi mimi siwezi, namwachia Mungu. Na ufahamu ndio ufahamu wako umeishi hapo. Barikiwa tu. Kwa hiyo mambo ni ya ufahamu mheshimiwa, sio mambo ya kusema sijui mtu watu mmejaa hapa. Hiyo ambayo watu wanasema Emmanuel, Emmanuel maana yake Mungu na wanadamu, Mungu na wanadamu. Inajieleza. Hiyo Emmanuel inajieleza wazi, Mungu pamoja na wanadamu. Ndio yule Yesu alisema mimi na Baba tu wamoja. Mungu alikuwa ndani ya Kristo Yesu akiupanisha ulimwengu na yeye. Yesu alikuwa daraja. Mungu aliishi na sisi kwa njia ya Kristo Yesu. Hata leo Mungu anaishi na sisi kupitia Yesu Kristo Emmanuel. Bila Yesu sisi tunanuka. Tunanuka dhambi na maovu. Ghadhabu ya Mungu inapungua anapoona kuna Yesu ndani yetu. Na kazi ya Yesu ni kutupa uwezo wa kuyashika ya Torati. Yesu alikuja kuibusti Torati ili iweze kutawala roho zetu. Maana Torati ile yote imefungamanishwa katika lugha mbili. Torati ni amri 10 za Mungu. Zile amri 10 za Mungu ziko katika mambo mawili: mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako na kwa akili, na jirani yako kama nafsi yako. Yale yote Yesu anayabusti, anayapa nguvu yaweze kutawala. Ndio maana baba zetu wa zamani wa Torati walishindwa kupata haki kwa njia ya sheria, ndio ikaja kupata haki kwa njia ya imani. Ukimwamini Yesu anaipa nguvu Torati ipate kutisha mwili. Ndio maana sisi hatuko chini ya matendo ya sheria, tuko chini ya Roho wa uzima, Roho aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. Maana kwa njia ya mwili, kwa njia ya Adamu wa kwanza wote tunakufa. Kwa njia ya Adamu ya pili ambayo ni Yesu Kristo tunafufuka. Adamu wa kwanza wa verse 9 wote tuliangamia. Yesu anaitwa Adamu wa pili. Yeye ndio alikuja kuihukumu dhambi kwa njia ya mwili. Ili sheria za Mungu zipate kutimia, anasema Paulo, katika miili yetu. Kwa msienene tena kwa njia ya mwili. Wala msifate matendo ya sheria. Nyinyi ukimwamini Yesu unapata uwezo wa kuyashika ya Torati. Na ndio maana sasa ukijazwa na Roho Mtakatifu ndio kabisa unakuwa na ile matunda 9 ya Roho Mtakatifu, ya Roho Mtakatifu. Unaushinda mwili wa asili kwa njia ya Emmanuel. Kwa hiyo Mungu alikuja duniani kwa njia ya Kristo Yesu. Mbingu iliishi duniani kwa njia ya Kristo Yesu. Mbingu ilishuka duniani kwa njia ya Yesu Kristo. Unaona? Ndivyo ilivyokuwa. Ndio maana ya Emmanuel. Ndani ya Emmanuel. Mungu na wanadamu. Ndio maana Yesu akasema ukiniona mimi umeona Baba.
Maana Baba alikuwa ndani ya Yesu. Kama vile hutakuona wewe, wanamuona Yesu. Sio kwa njia ya sura, kwa njia ya matendo, tabia zako, mwenendo wako, kusema kwako ni kama Yesu. Kwa watu wanamuona Yesu. Alikadhalika ule uwezo wa Yesu Kristo wa kufufuka, wa kupaa, wa kuponya magonjwa, wa kufufua wafu, ule ni uungu, unamuona Mungu Baba. Anayemuona Yesu anamuona Mungu. Maelezo rahisi tena ya Biblia, sio tafsiri ya Biblia. Kitabu cha Warumi, wa Korinto, ya Biblia. Mungu pamoja na wanadamu, Emmanuel, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa milele, mwenye nyota begani mwake, ataitwa mshauri wa ajabu. Niwatakie wakati mwema watu mnaotazama TikTok, Facebook, YouTube, Instagram. La mwisho nimesema hilo tu, mambo ya Mungu hayachunguziki wala hayaelezeki. Swala la kusema unaamini Yesu ni Mungu au si Mungu sio dhambi, ni ufahamu tu. Sasa ufahamu, mtu kama ana ufahamu haina maana aende mbinguni. Kinachomfanya mtu afike mbinguni sio ufahamu, ni matendo yake na kutokumwamini Yesu. Lakini la pili, siwezi kuendelea na mjadala huu kwa sababu sio wito wangu. Sio wito wangu hata kidogo. Ninaheshimu wale wanaosema Yesu ni Mungu, naheshimu. Naheshimu sana, na Mungu akubariki.